Hello, habari. Karibu katika video hii. Katika video hii nitaenda kuzungumzia ugonjwa wa PID na namna gani ambavyo unaweza ukamaliza changamoto hii. PID ni kifupi cha Pelvic Inflammatory Diseases. Lakini maana halisi ya PID ni maambukizi katika via vya uzazi. Tunapozungumzia via vya uzazi ni kuanzia kwenye shingo ya kizazi, mfuko wa uzazi na mirija ya uzazi. Leo hii tumekuwa na ongezeko la wanawake wengi sana ambao wanasumbuliwa na changamoto hii, lakini kimsingi hawajui nini chanzo cha PID au kwa nini wanaumwa PID. Ukweli ni kwamba hamna ugonjwa ambao unaitwa PID, bali PID ni hatua ya ugonjwa au magonjwa fulani. Ndio maana watu wengi wamekuwa wakieleza PID kwamba ni magonjwa ya zinaa ambayo yasiyotibika kwa muda mrefu. Hivyo PID haianzi kama PID, bali PID inaweza ikaanza kama magonjwa kama UTI, fungus na magonjwa ya zinaa kama chlamydia ambayo ni pangusa na magonjwa mengine mengi. Lakini yale maambukizi yanapofika kwenye via vya uzazi, hasa shingo ya kizazi, ndipo hubadilika na kuwa PID. Yapo matibabu mbalimbali ambayo unaweza kutumia kutibia ugonjwa wa PID. Matibabu ya kisasa ambayo yanahusisha matumizi ya dawa za hospitali na matibabu ya kiasili. Asilimia kubwa ya watu wengi ambao wametumia matibabu ya kisasa kujitibia ugonjwa wa PID wameishia kuamini kwamba PID ni ugonjwa ambao hautibiki. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hatuna dawa hospitali ambazo zinaweza zikatibu PID moja kwa moja. Hivyo basi, matibabu aina ya pili. Matibabu aina ya pili ni matibabu ambayo yanahusisha ni matibabu ya kiasili ambayo yanahusisha bidhaa lishe, na ni matibabu ambayo ni salama kwa sababu yamekuwa yanaenda kufanya kwanza kuondoa chanzo cha tatizo, na mwisho wa siku tatizo linaisha lenyewe. Leo hii nimekuja na bidhaa za aina mbili. Bidhaa ya kwanza ni Golden Six na bidhaa ya pili ni Reishi. Hizi ni bidhaa ambazo nimekuwa nikizitumia mara nyingi sana na zimekuwa zikifanya vizuri hasa linapokuja swala la kutibu tatizo la PID. Ni bidhaa lishe ambazo zina uwezo mkubwa sana wa kuondoa maambukizi haya na madhara yote yatokanayo na PID bila kutumia dawa za kemikali. Dalili zote za PID kama kutokwa na uchafu wa rangi yoyote, lakini kuna maumivu makali chini ya kitovu, ambapo mara nyingi utakapochelewa kumaliza tatizo hili linaweza kapelekea shida kama za hormonal imbalance, lakini vimbe mbalimbali kwenye kizazi pamoja na tatizo la ugumba. Lakini ugonjwa wa PID umekuwa ni sababu kubwa leo hii kwa wanawake wengi sana ambao ni wanapatwa na tatizo la mimba kuharibika. Ni kwa nini? Ni kwa sababu maambukizi haya yanaposhambulia shingo ya kizazi huwa yanaenda kukifanya kushindwa kuhimili ule ujauzito. Hivyo inakuwa ni rahisi kuachia na mwisho wa siku kuishia mimba kuharibika.
Kama wewe umekuwa ukihangaika kwa muda mrefu kutafuta suluhisho la tatizo la PID, basi leo nina habari njema sana. Kupitia bidhaa hizi unaweza ukamaliza tatizo hilo ndani ya siku 30 tu. Kupata bidhaa hizi unaweza ukatupigia simu kwa namba ambazo zinaonekana hapa kwenye screen, au kuna form ipo, kuna form chini ya video hii na nitakupigia simu kupatia maelezo namna gani utaweza kupata bidhaa hizi. Karibu sana upone, nitafurahi kukusaidia kupona. Wasiliana na mimi ili kupata huduma hii. Karibu sana.